Mimi naona ungenisaidia kujua ni group O ipi.
Eh,
Mm.
sasa
Na wewe ulisema una miaka mingapi ugonjwa kwako?
kwangu kweli muda toka 2020 na 13 nafikiri nilipima,
Mm. Mm.
ndio muda kidogo, muda. Na hata pia nilivyoanzaga zile dawa zile zimenikataaga mpaka nipeleka mpaka stage 3, zile dawa za mwisho kabisa.
Ile second ukapiga second line.
Yani dawa za mwisho kabisa. Basi nakuona kama unatumia dawa, unatumia dawa, kuna muda zinaenda unakuta ukipima ndo unakuta zina shoot. Wanibadilishia mpaka nipeleka mwisho kabisa. Mtu anacheka.
Mm. Kama una uwezo wa kununua kipimo kingine ungenunua tu hakiki, na kipimo kinakataa hichi.
Nichukue kingine.
Mm.
Haya, kupokea dawa.
Mm.
Kwa mfano malaria mimi nikipata, akinipa kidonge siponi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kuna wakati ilinipeleka sana, daktari mmoja ndo akanishauri kwamba niwe nachukua zile za kwenye damu moja kwa moja. Hata zile za misuli nazo nikichomaga zile sindano, yani zinanichukua, naweza ikanichukua hata wiki 2 kupona.
Mm.
Nimemaliza sindano lakini bado naumwa.
Mm.
Ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo sielewagi. Na kweli vile vile mwili wangu sio mwepesi sana wa kupokea magonjwa.
Mm.
Ndio sababu na survive, lakini inakuwaga ngumu sana kupokea dawa. Either nitumie kwa muda mrefu sana. Lakini la group itakufanyia tu kazi then itakujulisha.
Na safari yako ni lini?
23.
Tarehe 23. Leo 19, kwa hiyo bado siku chache.
Ya leo ni tarehe, leo tarehe 19.
19. Na mimi nafikiri nenda kapime group la damu niletee, alafu nitengeneze special dawa kwa kutokana na hilo group.
Sawa.
Mm. Na ukienda huko kurudi ni tarehe ngapi?
Tarehe 27 ndo nitakuwa nimerudi.
Tarehe 27.
Ndio nitakuwa niko njiani narudi.
Na kuna tarehe 29, 30 utakuwa.
Nitakuwa niko mjini.
Basi kapime group niletee, nibidi nitengeneze special.